Nakuru wamewataka vijana na wakazi wa jiji hilo kutokubali kutumika kisiasa wala kikabila kuharibu biashara na kulemaza uchumi wa jiji. Wakizungumza kwenye kongamano la wafanyabiashara wa soko, badala yake wamewataka vijana kuchukua vitambulisho na kujiandikisha kama wapiga kura ili kufanya maamuzi ya kikatiba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa wale wote ambao hawajajiandikisha, and more especially vijana ambao wametoka shule, ambao wametoka colleges, nawaambia ya kwamba bila silaha ya vote you cannot make a decision.
Mimi ni mmoja wanarika, bado mimi ni young father, na naweza taka kuambia hivyo, wacha tukiwe na bidii na tuwe bidii ya kuchukua kura, tukaweza kuingia pale ile siku na tukaweza kuoneshana ya kwamba tunayosema leo yatakuja kutakuja kuyatenda kupitia kwa kura zetu. Na ningeomba vijana wetu sana, wacha tusije tukatumiwa na wanasiasa, tusije tukatumiwa na viongozi, tukaweza kuharibu biashara zetu, tukaharibu mji wetu na tena tukaharibu hata mazingira yetu.
We should endeavor to have leadership of a vision, or rather what we call visionary leadership, where we are taking people somewhere. We don't have to be just leaders. We need to be more than leaders.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Taita Taveta